Mechi imeisha salama na vijana wametoka salama. Matokeo ni kama waandishi mlivyoona, 1-1. Tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo mwingine ambao unafuata. Huu ushapita, pata matokeo, tumepata pointi moja ambayo hatukuitegemea. Tumepata pointi moja, lakini nashukuru timu imecheza vizuri na tumepata pointi moja.
Swali kwa kocha.
Mwalimu, timu yako inaonekana bado safu ya ushambuliaji si ya kasi sana. Simba ambao tunaifahamu sio ambayo imecheza leo. Wanamkosa Opa aliyekuwa ni miongoni mwa washambuliaji wakali wa timu hiyo. Simba inaonekana leo kuchezea uzoefu, hawajacheza kama ambao tumekuwa tukiwazoea, lakini bado umeshindwa pia kupata nafasi, ukipoteza mara kwa mara dhidi yao. Nadhani leo pia mlikwama wapi dhidi ya wapinzani wenu?
Nafikiri jambo moja utanikosea kwa sababu ukisema Simba iliyocheza sio yenyewe, labda imecheza chui. Hii ni Simba pia. Tumecheza na Simba, hakuwepo mchezaji mmoja ambao wamecheza ndo wale wale Simba ambao tunawajua sisi. Sisi tumecheza na Simba, tumepata matokeo. Nafikiri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata haya matokeo. Lakini ukisema kwamba tumecheza na Simba ambayo sijui, sijaelewa swali lako, Simba sijui Simba ya wapi. Maana nimecheza na Simba ambao ni timu ya Queens ya Simba. Sasa kama mchezaji mmoja hayupo, maana yake huwezi kusema sijacheza na Simba.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Mchezo ulikuwa namna gani?
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo huu salama na tumegawana pointi 1-1. Mchezo ulikuwa mzuri, umeona kabisa timu zote, determination ya timu kweli, unaona hii ni maana halisi ya dabi. Dabi haiwezi kawa na matokeo ya magoli mengi. Hivyo basi napenda kuwashukuru mashabiki na watu wote ambao wamejitokeza, wametupa support. Mmeona chemistry ya timu kama Yanga Princess imeweza kupush kutoka kule ambapo tulipotoka na mpaka sasa hizi tupo. Yote namshukuru Mungu kwa haya matokeo ambayo tumeyapata.
Swali captain.
Bado mnaiona nafasi yenu kwenye kugombania ubingwa? Mmeachwa alama 6 na anayeongoza.
Kama nilivyosema jana, sisi bado hatujakata tamaa katika mbio za kugombania ubingwa. Haijalishi tutaachwa pointi ngapi, lakini tutapambana mpaka mwisho ili tupate ubingwa. Ubingwa upo. Mimi nawaahidi washabiki na fans wote ambao wana support Yanga Princess wasikate tamaa. Sisi tunaweza, tunaamua na tunaweza na tunapata matokeo katika mechi zinazokuja. Sisi tuna focus kushinda kwenye mechi nyingine. Hii mechi ya leo tumemaliza, tuna focus kwenye mechi nyingine. Tunaamini tutapata matokeo na tutakuwa bingwa. Sijakata tamaa bado.
Swali lingine?
Wakati mmetoka Iringa mlikuwa hamkucheza vizuri Iringa na mkutoka na matokeo mazuri. Wakati mnakuja kwenye hii game mlijipanga vipi na mliona mnaweza katokea na matokeo haya ambayo yametokea au mlihisi mchango mkubwa zaidi?
Sisi kama wachezaji tulijiandaa vyema kutoka kwa viongozi, technical bench hadi wachezaji kwa ujumla. Matokeo ya nyuma yalikuwa ndio sio mazuri, lakini tulijiandaa vyema kwa sababu mechi ni mechi. Mechi ya dabi tunaijua ukubwa wao, tunajua Simba ni timu nzuri na kila mchezaji alijua umuhimu wa hii mechi, na ndio maana umeona matokeo haya yaliokuwepo mpaka leo.
Swali lingine? Swali lingine kama lipo? Coach na captain tunashukuru.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow!